Habari zenu ndugu zangu wa Kongomani, kwa ninyi ambao mnaoishi hapa Marekani, fursa ya kufungua akaunti ya YouTube ya biashara, kwa sababu kuna kufungua akaunti ya YouTube kikawaida tu hauna malengo nayo, na kufungua akaunti ya YouTube kibiashara unaweza ukapata hela nzuri sana. Kiufupi, biashara ya YouTube au kufungua akaunti ya YouTube ambapo ukipata followers wa kutosha na ukiwa unapata viewers ni moja kati ya biashara nzuri sana ambazo hazina stress hapa Marekani. Marekani YouTube inalipa tofauti na nchi zingine. Hauwezi ukalinganisha mtu ambaye ana account ya YouTube kubwa hapa Marekani na mtu ambaye anayeishi Tanzania, Kongo, kwa sababu ya lifestyle na hela za pale ambapo mtu anapoishi. Kwa hiyo viewers hapa Marekani ukizipata na ukiwa na account ambayo ina kizi vile vigezo vya wewe kuwa nalipwa hapa Marekani, unaweza ukawa unapata hela nyingi sana. Marekani YouTube inalipa ikiwa uta create content ambazo zitapendwa na watu, na sana sana YouTube huwa wanalipa mtu ambaye anayetengeneza video ambazo ni ndefu. Kwa mfano, unaweza ukatengeneza podcast ya kuzungumzia vitu mbalimbali ambavyo vinakuchukua tuseme muda wa masaa 2 dakika 50. Yaani ukitaka upate hela nyingi sana hapa YouTube Marekani, inatakiwa uwe unatengeneza video ambazo zina urefu, sio video za dakika 3. Video za dakika 3 haziwezi zikakupa hela zozote zile. Watu ambao wanaotengeneza video ndefu zile ambazo zina masaa 2 3, sio video ambazo unaweza ukaingiza mziki wa mtu kwa sababu hizo ni copyright. Na kati ya platform ambazo zinakuwa ni ngumu sana mtu kutoboa ni platform ya YouTube, lakini YouTube inalipa hela nyingi sana. Kwa hapa Marekani kabisa, makadirio ya mtu ambaye amepata viewers 1 million hapa Marekani, ikiwa video yako itakuwa ni ndefu, makadirio yake ya kawaida kabisa ni 5,000 mpaka 10,000. Yaani video ambayo ina watazamaji milioni 1 hapa Marekani, una uwezo wa kuingiza 5,000 kupandisha. Lakini hapa inabidi uzingatie kwamba video yako inatakiwa isiwe fupi. Tukisema kwa mfano unatengeneza video ambayo ni fupi kama hizi za mziki, dakika 3, dakika 4, hizi ni video ambazo malipo yake sio makubwa sana, kwa sababu watu ambao ni wafanyabiashara wanaangalia mtu ambaye anatengeneza video hizi ndefu na watu wanazifuatilia. Ukiwa unatengeneza video ambayo ina masaa 2, masaa 3, dakika 40, dakika 30 kupandisha huko, YouTube huwa ina kuchukua kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukapromote vitu vyao vingi sana, kwa maana kuna watu ambao wanaotumia mitandao ya YouTube hapa Marekani kupromote bidhaa zao, na hivyo hiyo inasaidia mtu ambaye anayetengeneza video ndefu apate zile advertising nyingi sana, kwa sababu zile advertise yale matangazo ambayo yanayokujaga pale kabla huja play video au una play video, matangazo yanakuja, yale ndiyo yanayofanya mtu ambaye ametengeneza video husika ambayo inayotumiwa kwa matangazo inapata hela nyingi. Ukiwa na account ya YouTube hapa Marekani ambayo ina viewers wengi sana, alafu hata urefu wake watu wanazidi kuangalia, au una subscriber nyingi sana na watu wakaipenda chaneli yako kutokana na kile kitu ambacho unachokifanya au unachokiongea, kwa sababu vitu kama hivi vya kutoboa au kupata maisha kwenye social media sometimes vinaendana na bahati au skills ambazo ulizonazo, kitu ambacho unachokifanya kivutie yule mtu ambaye anayekufuatilia, na usiwe mtu wa kujiona kwamba wawe, yani kujiona kama wewe umefika, uwe ambo, uwe mtu ambaye unayeongea vitu ambavyo vinaeleweka. Na mtandao wa YouTube sio mtandao ambao unaweza ukaja na masuala ya matusi au kuongelea vitu ambavyo havieleweki hapa na wakakupa hela, kwa sababu zile video ambazo utakazokuwa una upload watakuwa wanazifanyia review.
Wanahakikisha wewe unafanya kitu ambacho kinachoelimisha jamii. YouTube ni kati ya mtandao ambao hauwezi ukaposti video za ovyo ovyo, video ambazo ni zinazoonyesha ngono, kutumia matusi sana kwenye video yako, atacheki. Yani ni platform ambayo mtu hawezi akaifungua kiurahisi kwa sababu sheria zao ni ngumu. Hata hivyo unaweza kuwa na account ambayo inalipwa, ukitengeneza video ambazo haziwavutii au mtu akikuripoti wana deactivate ile account yako, na ili uingie tena uwe unapokea inakuaga ni ngumu sana. Kwa hiyo inabidi uwe very careful kipindi una account yako ya YouTube ambayo inalipwa. Na ndio maana huku YouTube huwezi ukaona mtu amekuja bila nguo tu akawa na upload hizo video na wakamwacha au anapata hela. Mtu anaweza akawa na upload video ya hivyo atakuwa apate hata senti 5, na nafikiri kama ukifanya kitu ambacho hakikulipia huwezi ukaendelea. Na ndio maana hawa watu ambao wanaongeaga ujinga, mambo ambayo ni ya ovyo, wanapatikana kwenye mitandao tofauti kama TikTok pamoja na Facebook. Lakini YouTube iko very strict. Na hata hivyo ni mtandao wa watu ambao wanaopoteza muda, wanatumia akili, wanafikiria nini ambacho wakiongee, nini ambacho wakifanye, nini ambacho watakiongelea au nini ambacho watakitengeneza huko YouTube ili watu wazidi kuwafuatilia. Kwa hiyo YouTube ni mtandao ambao unaotumia skills set ambazo utakuwa nazo. Kama wewe umepewa kipaji cha kuongea, kama wewe umepewa kipaji cha kutengeneza kitu fulani, unaweza ukapeleka content zako YouTube na ukapata hela. Kama wewe umepewa kipaji cha kufundisha kitu chochote, unaweza ukapata hela. Kama wewe ni una kipaji cha kufanya mziki na ukapata watu, YouTube itakulipa hela nyingi sana. Sasa ukiangalia watu wengi ambao wapo kwenye mitandao ya YouTube na wakidharau eti YouTube haipati hela, ni watu ambao wanatengeneza video mfupi alafu viewers zinakuwa ni ndogo, K2, K3, yani hauna ile consistency. YouTube anakuwa wa kutrust kwa kile kitu ambacho unachokifanya. Lakini ukiwa ni mtu ambao unatengeneza video ndefu alafu watu wanaziangalia kwa percent kubwa, kwa sababu wanaangaliaga pale masaa ambayo watu wanapoteza wakiangalia video zako, mambo huwa ni mengi. Lakini kati ya nchi ambazo zinalipa vizuri kwenye mtandao wa YouTube na kati ya mitandao ambayo inayolipa hela nzuri sana, YouTube ni mtandao wa kwanza kwenye hii mitandao ya kijamii. Lakini sheria zao huwa ni ngumu, na ndio maana watu ambao wanaongea vitu ambavyo havieleweki hawawezi wakaaminika na YouTube. Ndio maana mtandao ambao umeonewa sasa hivi ni TikTok. Huko kuna watoto, kuna wamama, mtu yoyote anaweza kaenda TikTok akaongelea kitu chochote na watu wakamwangalia, kwa sababu kwanza TikTok ni mtandao ambao unaweza ukapata viewers hata kwa kitu cha ovyo sana, hata usipoongea. Lakini sio YouTube. YouTube ili upate viewers inatakiwa YouTube wenyewe wafuatilie kile ambacho unachokifanya, upromoti, uombe watu, ufikishe 1K subscribers kama wafuasi, na hivyo itakuwa ni kipengele wewe kufikisha namba kama hizo, na hapo ufikishe watch hours ambazo zinakizi vigezo ambavyo wanataka wao YouTube. Hapo ndipo wanaweza wakakuingiza kwenye programu yao ambayo ni programu ya kulipwa. Na hata hivyo inabidi uwe consistent, uwe unatengeneza maudhui ambayo yanaendana na sheria ambazo wameziweka, isiwe maudhui ya kutukana watu, ya kukaa bila nguo, kutukana watu wengine ili watu wakuangalie. Akaunti yako itakuwa kwenye caution mbaya sana, yani kwenye hali mbaya sana ikiwa utatumia mtandao wa YouTube vibaya. Mtandao wa YouTube unalipa hapa Marekani tofauti na nchi zingine, kwa sababu utaingiza hela nzuri sana ikiwa unatengeneza video ndefu kutoka kwenye mtandao wa YouTube. YouTube ambapo hapa Marekani watu wengi hawapendi kuitumia YouTube kwa sababu ni ngumu sana kupata followers kwenye huu mtandao wa YouTube. Lakini kama ingekuwa watu wanapata viewers zile ambazo vijana wale wa Kitanzania wanazipataga, macomedian na watu wengine, alafu mitandao yao au akaunti zao wamezifungua hapa Marekani, Au wanaishi hapa Marekani, kwa sababu unaweza ukafunguliwa mtandao upo hapa, lakini content zako zikaonyesha wewe haupo Marekani. Kwa hiyo YouTube nao wanaangaliaga video zako zinaangaliwa upande gani, nani anayeplay video zako, ili wakupe hela ambazo unaweza ukazifurahia. Ukiwa una subscriber zaidi ya 100K na unapata viewers zaidi ya 100K kwa kila video hapa Marekani, hata kuacha kazi unaweza ukaacha kazi, kwa sababu utakuwa unapata hela ambazo ni nzuri. Watu wengi hawapati hela YouTube kutokana na viewers ambazo wanazoingia. Wengine wanatumia marobot ili waonyeshe watu kwamba wanaangaliwa, lakini YouTube inalipa wale watu ambao wanaotumia real viewers, yani mtu amependa kitu chako anakuja kuangalia. Sasa hivi kwenye hii mitandao kuna watu wanatumia marobot ili waonekane kwamba wana watazamaji wengi, na hiyo inawakosti, wanakosa hela. YouTube haitowaamini au mtandao wote ule wa kijamii hauwezi ukakuamini ikiwa una boost viewers. Watu ambao wanakufollow inabidi waangalie kile kitu ambacho unachokitengeneza. Hapo ndipo unaweza ukaweka hela ambazo ni za kutosha kwenye mitandao ya kijamii. Katika mitandao ya kijamii ambayo tunayotumia, ma WhatsApp na vitu vingine ambavyo vinavyolipa, TikTok, Facebook sasa hivi nalipa. YouTube ni mtandao ambao unaolipa hela nyingi sana, tofauti na mitandao mingine. Mtu ambaye anayeimba mziki ambao unatazamwa na watu wengi hapa Marekani, ndio maana hao watu wa Marekani wasanii sio choko au sio watu ambao wanao nani fake maisha sana, kwa sababu ya hela ambazo wanazozipata, kwa sababu ukipata viewers na akaunti yako ipo ya hapa Marekani na wale wanaofanya advertising wanatumia video zako, watakupa hela nzuri sana, kwa maana wale huwa wanalipia kupromote bidhaa zao, biashara zao, kazi zao ambazo wanazozifanya ili wapate more customers. Sasa advertising Afrika sio nyingi sana, kwa sababu Afrika biashara zao hazihitaji promotion ya kwenye mitandao sana. Unaweza ukatengeneza biashara yoyote Afrika na ukategemea watu wa pale ambapo ulipofungulia biashara zako, tofauti na huku. Mtu huku akifungua biashara anataka kila mtu aielewe biashara yake, na hata kama ukiwa state watakuuzia na hivyo wataship zile bidhaa ambazo walipromote. Ndio maana mtu ambaye anafanya biashara hapa inakuwa sio ngumu sana kupromote biashara zake kwenye account za watu ambazo ni za YouTube hapa Marekani. Marekani inalipa hela nzuri sana, na hii ndo investment ambayo sisi wa Afrika tungewekeza sana, tuwe tunasapotiana sisi kwa sisi. Ukisapoti mwenzio, mwenzio naye anakusapoti kwa kile kitu unachokifanya, lakini uhakikishe una specific topic. Usiwe mtu wa kuhamahama, unavamia topic, unatukana watu. Ongelea kitu ambacho utakuwa nacho consistent. Tuseme unaongelea masuala ya uchumi na fedha, jinsi ya kutumia hela. Tuseme uko financial advisor, unawashauri watu kuhusiana na masuala ya hela, unashauri watu kuhusiana na jinsi ya kununua nyumba, mambo mengi ambayo yanaweza yakasaidia community. Unaweza ukapata followers wengi, lakini inachukua time kama watu hawajakuelewa, lakini usikate tamaa. YouTube hapa Marekani ni biashara nzuri sana ikiwa watu wataelewa kitu ambacho unachokifanya na ikiwa utapata viewers za kutosha, unaweza ukawekeza hela nzuri sana kwenye mtandao wa YouTube. Sijazungumzia mtandao wa TikTok na hiyo mitandao mingine kwa sababu sijaifuatilia, lakini kati ya mitandao ambayo inaweza ikakusaidia wewe ukapata hela na ukiwa nyumbani, ukatengeneza studio yako vizuri, ukanunua kamera, ukafanya investment, ni biashara kama biashara zingine, na ukapata hela nzuri ikiwa watu wataitikia, watakuwa na mwitikio wa kile kitu ambacho unachokifanya. Mimi ni Hussein Kubwa, wewe Mkongomani mwenzangu, wewe Mwafrika ambaye unafaidi hichi ambacho nilichokiongelea kuhusiana na account ya YouTube iliyofunguliwa hapa Marekani inalipa, na ni biashara ambayo wewe ukinisapoti na mimi nikikusapoti, ukafikia vigezo na akaunti yako ikapata watu, utapata hela nzuri sana ambazo zinaweza zikakufanya wewe utembee dunia. Unaona hata wale ma streamers kama huyu dogo IShowSpeed alipata hela kwenda live, na live zake nyingi alikuwa anazitumia akiwa YouTube.
Kwa vile live zilivyo na masaa mengi ndivyo anavyoingiza hela, kwa sababu anafuatiliwa na watu wengi, ana subscriber wengi, anaingiza hela za kutosha. Ndio maana YouTube ambaye ana watazamaji wengi hapa Marekani ana pesa nyingi sana zaidi ya YouTube ambaye yupo Tanzania, Kenya, Uganda au Afrika nzima, kwa sababu ya maeneo na dala, yani Marekani inalipa kwa dala, sasa Tanzania inalipa kwa mashilingi. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinakuwa tofauti. Mtu ambaye ana akaunti kubwa ya YouTube ambayo inayoangaliwa na watu wengi hapa Marekani anazidi watu wengi ambao ni wafanyabiashara ambao wapo Afrika, ambao wanaingiza milioni 4, milioni 5. Wewe unaweza ukawa unaingiza zaidi ya hiyo milioni ikiwa watu wataangalia video zako. Mimi ni Hussein Kubwa, kama nilivyowaambia, Mkongomani kutoka Afrika. Sapoti yako kitakuwa ni kitu kizuri sana ili kusapoti kile ambacho nilichokizungumzia, kuelimisha vijana wenzangu, kuelimisha community yetu kwa upande wa kufanya jambo ambalo linaweza likakupa mafanikio. Achana na masuala haya ya LCC, masuala ya kuwekeza kwenye ma trade haya, pesa zako hujui zipo wapi. YouTube ni mtandao ambao utakulipa pesa zako, pesa zako utaziona na pesa zako watakupa baada ya mwezi. Ukifikisha dala 100 kwenye mtandao wa YouTube, ukipokea moja kwa moja wanasendi hizo hela kwenye benki yako. Kwa hiyo wanakuwa wanakupa mshahara baada ya mwezi, lakini unapewa hela kutokana na viewers na malipo ambayo umeyapata kutokana na kile kitu ambacho unachokitengeneza. YouTube, ndugu zangu wa Afrika hapa Marekani, inalipa. Tukikaa chini tuwe tunatengeneza platform ambazo zitafuatiliwa na watu, tunaweza tukatoka kwenye maisha haya ya umaskini ya kuhangaika mpaka uende company ndio ingize hela. Kwa hiyo ndio hivyo, nafikiri hii ni elimu ambayo nimekupa ndogo ya kuhusiana na YouTube, lakini nitaendeleza elimu ya YouTube, jinsi ya kufungua, nini ambacho nachokifanya, kutumia roboti ina manufaa gani, mambo mengi ambayo yanahusiana na huu mtandao na jinsi gani unaweza ukawa umeanza kulipwa, vigezo gani vinavyotakiwa wewe ulipwe. Nitakufundisha kwenye video ambayo itakuwa ni nyingine. Asante sana.